Na mchezo wa kirafiki baada ya mazoezi ya takriban wiki moja. Kwa hiyo tumecheza na walimu wanaofundisha shule ya John Merlin ambapo tunafanyia mazoezi na matokeo yamekuwa kwamba tumefungwa, wao wamepata magoli 4 sisi kwa 3. Lakini hata hivyo tumefurahi kwa sababu wao ni vijana zaidi yetu, wametukimbiza sana. Kwa hiyo kwetu haikuwa hoja sana kupata ushindi, lakini ilikuwa kuona namna gani yale ambayo mwalimu Ahmed Ngwali ametufundisha tunayatumia kwa namna gani. Na mwalimu amefurahi kwamba pamoja na kuwa tumefungwa magoli 4 kwa 3, lakini yale aliyotufundisha kwa muda wa hizi siku 5 kutoka Jumatatu mpaka jana Ijumaa yamekuwa ni yenye matunda mazuri kwa sababu tumeapply zile mbinu. Kwa hiyo tunaamini kabla ya kwenda Arusha kwenye mashindano tutakuwa na mechi nyingine moja ya majaribio katika kujiweka fiti. Kama tulivyosema, nia yetu ni kushinda, lakini kushinda tukicheza mchezo mzuri wa kuvutia. Mechi hii naweza kusema ni zaidi ya kipimo kwa sababu kama unavyoona tumecheza na hao walimu wa shule ya John Merlin, bado vijana sana, wanakimbia, wametukimbiza mwanzo mwisho. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu tunaenda kukutana na watu ambao umri tunafanana, kwa hiyo ni mechi sahihi kwa sababu tumekutana na watu ambao umri mdogo, bado vijana, bado wachanga, wanakimbiza mwanzo mwisho. Kwa hiyo naona ni mechi muafaka sana kwetu katika kututengeneza kuelekea mashindano haya ya mabunge ya Afrika Mashariki.
Maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji wako vizuri. Tumeanza leo try mechi ya kwanza kuelekea katika mashindano. Kimsingi mechi ilikuwa nzuri. Tumecheza na timu iliyo bora zaidi, imetufunga 3-2, 4-3. Lakini kimsingi timu imecheza vizuri na tunategemea kufanya vizuri katika mashindano. Unajua, kabla hujaenda katika mashindano ni lazima ufanye try match mbalimbali ili kuona mapungufu ya timu pale ambapo unapohitaji kurekebisha. Cha msingi tuna sababu ya kurekebisha na tunaahidi tutafanya vizuri. Mechi hii ni kipimo sahihi kwa sababu tumecheza na timu ambayo ni vijana, wana nguvu, wana power, ushindani ulikuwa mkubwa. Wabunge wamejaribu kushindana, tumefungwa, tumerejesha, tumefungwa tena, tumerejesha, tukashinda tena. Hiyo maana yake ni kwamba timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Tutajaribu kurekebisha pale penye mapungufu, basi tutajaribu kufanya vizuri na kuchukua kombe katika mashindano haya ya East Africa.